Wazazi na walezi wameshauriwa kuwajali watoto wao katika elimu kwa kufuatilia maendeleo ya shule kuliko kujikita kuwanunulia mavazi ya gharama msimu wa sikukuu ambayo ni shughuli ya siku moja. Hayo yamesemwa na diwani wa kata ya Pongwe Mbaraka Saad wakati wa ugawaji wa msaada wa vifaa vya shule ambavyo ni madaftari, kalamu, penseli pamoja na sare za shule kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari zilizopo katika kata hiyo, msaada ambao umetolewa na ofisi ya mtendaji kata Pongwe.
Wazazi mliokuwepo, ni vizuri tukafahamu kwamba elimu ni jambo bora sana na elimu ni lazima ipatikane kwa mtoto. Sasa wazazi, mara nyingi sana inatokea kwamba watoto wanapokwenda shuleni, hatujali sana watoto wanapokuwa shuleni, lakini zikifika siku za sikukuu watoto wote watavaa nguo za sikukuu. Yaani tena utashangaa mtoto ana nguo mbili tatu kwenye sikukuu ambayo ni ya siku mbili siku moja. Lakini tunapokwenda shuleni watoto wanakuwa na changamoto. Watoto hawana viatu, watoto hawana mabegi, watoto hawana uniform, watoto hawana madaftari, kitu ambacho tunavunja sana mioyo ya watoto wetu. Kwa sababu wanapofika mashuleni wanakutana kule na watoto wenzao ambao wametoka kwa wazazi kama sisi, wao kiukweli hawajisikii vizuri. Sasa ni lazima sisi kama viongozi inapotugusa na nyinyi mjue umuhimu wa watoto kuwa na vifaa vya shule na kuwa katika mazingira mazuri ya kusomea. Sasa hili wazazi tusibweteke kuona labda kuna wadau wanatusaidia, basi mwakani ukasema nitasubiri mpaka wadau watakapopatikana watusaidie tena. Ni kitendo cha sasa kuona tumepata watu wametusaidia, basi sisi wenyewe sasa tuendelee kupambana kuhakikisha watoto wetu wanakaa kwenye mazingira mazuri. Mheshimiwa Rais amepambana, tunaona madawati yanapatikana, madarasa yanajengwa, walimu kila siku wanaajiriwa ili kuhakikisha watoto wanapata elimu bora.
Aidha, Mheshimiwa Saad ameongeza kwa kusema ni wakati wa wazazi kusimama imara kuhakikisha watoto wanapata elimu bora, pia kuvitunza vile ambavyo wamevipata.
Sasa sisi kubwa kinachotakiwa ni kusimama kwa pamoja kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu bora. Na elimu bora mojawapo ni kuwa na vifaa hivyo ambavyo vya shuleni, na majukumu mengine tutakwenda kuachia walimu, lakini kwa kushirikiana nao kwa pamoja. Sasa wazazi, hii ni challenge kwetu. Ni lazima tuone kwamba viongozi wameguswa kuona kwamba wakapambane kuhakikisha kitakachopatikana wakawape watoto wetu, na sisi sasa tukavitunze hivi. Kile kitakachopatikana uhakikishe kabisa unakisimamia, mtoto amerudi shuleni, unamtazama nini amekwenda kufanya shuleni. Sasa wazazi, mimi niseme kwamba hili linalofanyika kwenye kata ya Pongwe ni jambo ambalo tumekaa na tukaliona kwamba hakuna changamoto, na tunaona ni kweli kabisa. Hata walimu tulipowaambia tunahitaji na viongozi tunahitaji wale watoto ambao tunajua kabisa wana ukosefu mkubwa wa vifaa, tumeona watoto ambao wamefika hapa.
Kwa upande wake, mtendaji kata wa Pongwe Erika Njana amesema wao kama viongozi wameona umuhimu wa kushughulikia changamoto za vifaa vya shule zinazowakabili watoto hao ili kuwawezesha kufikia ndoto zao.
Mnakaa kwenye madawati. Hiyo yote inaonyesha Mheshimiwa Rais anafanya nini? Anawapenda. Hapo hapa nimeona kina dada mko wengi. Na nyie si mnatamani kuwa kama Mheshimiwa Rais eh? Kwa hiyo mnapaswa kufanya nini? Kusoma kwa bidii. Sasa sisi tulipokea changamoto zenu ambazo mnazo, ambazo sisi kama uongozi tukaona changamoto hizi tusipozifanyia kazi zinaweza zikadidimiza ndoto zenu. Kudidimiza ndoto mnajua? Mnafahamu kweli? Zinaweza zikapoteza ndoto zenu eh? Wengi si mnawaza muwe kama Mama Samia eh? Wengi mnawaza kuwa madaktari, si ndio? Mbona sasa mja nani? Au mnawaza kuwa nani? Ehe, kwa hiyo sisi kama viongozi tukaona tufanye jambo kwa ajili yenu, na najua leo mmesindikizwa na wazazi. Wazazi mmefika hapa kuwasindikiza watoto ili kuweza kupokea kile ambacho ofisi ya kata imefanya nini, imekitafuta.
Mmoja wa walimu katika shule hizo za Pongwe ameshukuru serikali kwa kutoa vifaa hivyo ambavyo vilikuwa vinahitajika sana darasani.
Na siku ya leo kwa niaba ya wanafunzi wote kupokea vifaa hivi muhimu Kwa ajili ya maisha yetu shuleni na taaluma kwa ujumla. Ukweli kabisa ni ukweli usiopingika kwamba mmegusa katika maeneo mengi, kwa sababu changamoto kubwa ambayo tunao darasani, mtoto anakuja darasani lakini hana vifaa vya kuandikia wala hana daftari. Kwa hivi tumekwenda kuamsha ari upya ya kujifunza kwa wanafunzi. Kwa hiyo kwa niaba ya wazazi, walimu na wanafunzi, Mungu awabariki sana kwa kile ambacho mmetupatia. Lakini pale pia palipopungua, naomba Mwenyezi Mungu awajalie, kwa maana yeye ni Mungu wa rehema, mwenye kubariki rehema kubwa kubwa na rehema ndogo ndogo.
Na hapa ni baadhi ya wazazi wakishukuru kwa msaada huo ambao utasaidia watoto wao kuendelea mbele kielimu.
Nianze kuongea. Haya, mimi Mwanahamisi Sefu, mkazi wa Pongwe Kusini. Nimekuwa na changamoto za mjukuu wangu Swaumu Zuberi, lakini nikaja kwa mtendaji kata, nikamweleza, akanikubalia maombi yangu, na mpaka sasa hivi nashukuru nimefanikiwa. Nashukuru, namshukuru mtendaji kata wa Pongwe na diwani wake na wengine wa chini, ngazi za chini, nawashukuru, maana wote watakuwa wameshirikiana. Kwa hiyo nashukuru kwa viongozi wote. Mkuu wangu ambaye ni Swaumu Zuberi Bakari amefanikiwa na kupata madaftari na kalamu. Kwa hiyo nashukuru.
Nashukuru sana kupewa sketi na nusu kanzu na juba. Nashukuru sana kata ya Pongwe, ofisi ya kata ya Pongwe. Na kwa ujumla wote serikali, naomba Mungu awasaidie, muendelee kutusaidia sisi tusiokuwa na nini. Asante.
Baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kata ya Pongwe wameishukuru serikali kwa msaada huo walioupata.
Kwa yote haya aliyotutendea. Tulikuwa tunaisubiri sana siku hii ya leo. Asanteni sana.
Naitwa Salimu Sudi Selemani, natokea shule ya sekondari Pongwe, nasoma kidato cha kwanza. Nashukuru ofisi ya kata ya Pongwe kwa msaada huu wa madaftari, yatatusaidia katika masomo yetu darasani nje ya shule. Sema asante.
Winifrida Paul, Tanga Television Online.